Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji, mahala popote ulipo, karibu ili niweze kukupasha yale ambayo yamejiri humu nchini. Waziri katika serikali ya Kenya Kwanza amejipata babaya baada ya maseneta kumtaka kujiuzuru kuhusiana na madai ya unyakuzi wa ardhi. Waziri Kipchumba Murkomen ambaye ni waziri wa usalama wa ndani ameweza kukosolewa kufuatia hali ya utata huko Angata Baragoi, Narok, ambapo watu kadhaa waliweza kupoteza maisha yao, ambapo seneta wa Nandi Samuel Cherargei katika bunge la seneti alisema kuwa watu kadhaa wamepoteza maisha yao kufuatia mzozo wa ardhi huko Narok, ambapo kufikia sasa jambo hilo limesahaulika, wizara ya usalama wa ndani ikiwa imekimya kuhusiana na hali hiyo ya utata. Cherargei aliweza kuuliza waziri huyo kujiuzuru akidai kuwa Murkomen ameshindwa kuwajibika katika wizara yake. Seneta wa Tana River Danson Mungatana pia amemkosoa Murkomen kufuatia chapisho kwenye gazeti la serikali la kufungwa kwa eneo la Masalani NIS Campus huko Tana River, chapisho ambalo lilitangaza kuwa eneo hilo la Masalani NIS Campus limefungwa na liko chini ya ulinzi mkali. Mungatana ameonya serikali na wizara ya usalama chini ya Kipchumba Murkomen kutochukua shamba kutoka kwa wananchi kwa lazima na kuuliza wananchi kuheshimiwa, huku akiuliza serikali na waziri Murkomen kuhakikisha kuwa chapisho hilo linaondolewa kutoka kwa gazeti la serikali. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo kwa sasa. Nitarejea tena baadaye kukupasha mengi zaidi jinsi yanavyozidi kutufikia kwenye meza yetu ya habari. Asante kwa wale wote ambao mnatazama kanda zetu na pia kusubscribe kwenye channel. Iwapo bado hauja subscribe, na kwamba tu uweze kubonyeza kidude ambacho kiko hapo chini kimeandikwa subscribe, na pia usisahau kengele ambacho kiko kando yake, ili punde tu tunapoweka kanda mpya utaweza kufahamishwa kwamba tumeweka kanda mpya kwenye channel hii na unaweza kuitazama. Pia unaweza ukatupa support kwa kushare kanda zetu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook na WhatsApp, ili tuweze kufahamisha wengine zaidi na pia kutupa like kwenye kanda hii. Asante na bye bye.